Shukran sana Jessica Muhagama kutoka hapo Joga Bonito, the beautiful game, moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shangwe ambazo unazisikia hapa ni za mashabiki ambao wamejitokeza leo na kuwepo katika historia ya kushuhudia ushindi wa goli 1-0 kutoka kwa Simon Happygod Msuva na kujikatia rasmi tiketi ya kushiriki mashindano ya AFCON kwa mara nyingine kule Morocco 2025. Tuko na naibu waziri sanaa, utamaduni na michezo Mwana FA Hamis Mwinjuma ambaye amezungumza mengi, ameeleza furaha yake na namna Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyo participate na kushiriki katika ushindi huu.
Unajua mchezo wa mpira, mpira unadunda, na wakati tunaingia uwanjani tulikuwa nyuma kusema kweli. Timu zina qualify mbili, Kongo wamesha qualify wana pointi 12, kitu kama hicho. Na wa mabwana walikuwa na pointi 9, sisi tuna 7 na tuna game moja, kwamba sisi tushinde ndio tu qualify. Kwa hivyo kulikuwa na kamlima, yani hakuna draw, hakuna nini, na wao wanahitaji draw tu. Kwa hivyo tumekuja hapa tukiwa na wasiwasi mkubwa, lakini tulishakubaliana na vijana, tumeongea sana toka tulipokuwa Kongo kuhusiana na umuhimu wa kushinda game hii, kwamba Kongo waliwakosa hawa, lakini sisi tunaweza kuifanya kazi hii wenyewe, na vijana wameifanya. Niwape asante sana wachezaji wote wa Taifa Stars na benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mimi najisikia furaha sana. Kama kiongozi unaweza tu kufanya mpaka vijana wanapoingia uwanjani. Wakiingia pale game ni ya kwao, hakuna chochote ambacho wewe unaweza kufanya tena kikaathiri matokeo positively au negatively ya uwanjani. Kwa hiyo sisi tulifanya kila ambacho serikali inatakiwa kukifanya kwa timu yake ya taifa, lakini kazi kubwa wameifanya wao ndani ya dakika 90 zile.
Vile vile tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza na afisa habari na mawasiliano wa TFF, Tanzanian Football Federation, Clifford Mario Ndimbo, ambaye ameelezea kwa undani safari ilivyokuwa kuanzia mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia mpaka leo hii tunafikia tamati kwa kupata tiketi ya kushiriki mashindano ya AFCON kwa mara nyingine.
Kama shirikisho tulisema kwamba nia yetu bado haijapotea. Nia yetu ni kufuzu AFCON ya 2025. Kwa hiyo hatuku lose focus. Japokuwa kuna watu walikuwa wanazungumza, haikututoa mchezoni. Tulikaa kwenye njia kwamba tunachokitaka ni nini, tukaenda kucheza na Guinea, tukampiga 2-1 nyumbani kwake, lakini tukaenda kucheza na Kongo tukapoteza michezo ile miwili. Kuna waliokata tamaa, lakini binafsi nilikuwa nasema kwamba bado hatuja lose focus. Focus yetu ni kufuzu AFCON, na tulisema kwamba tunazisaka sita za muhimu ambazo vyovyote inavyokuwa ni lazima tuzipate, na kweli tukapata tatu ugenini dhidi ya Ethiopia. Leo tumepata tatu nyumbani dhidi ya Guinea. Na hata yale maneno walikuwa wanasema kwamba unajua anapocheza nyumbani hatupati matokeo, mimi nilikataa na nilisema kwamba tutapata matokeo. Hata leo wakati nazungumza na Crown FM asubuhi nilisema kwamba hizo ni dhana ambazo zimejengeka lakini hazipo, kwa sababu nikawakumbusha 2019 tukiwa nyumbani tulifuzu dhidi ya Uganda kwa magoli 3-0. Nikawaambia leo tuko tena nyumbani dhidi ya Guinea tutapata matokeo vyovyote inavyokuwa, na kweli tumepata matokeo kwa sababu kila mmoja aliweka nia ya kwamba tunakwenda kwenye AFCON ya 2025. Hatujawaangusha Watanzania, sote kwa pamoja Watanzania wamejaa leo kwa sababu wote tulikuwa tunaitaka AFCON ya 2025 na leo limetokea.
Na baada ya hapo tulipata nafasi ya kuzungumza na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali, ambaye leo hii alikuwepo kiwanjani kushuhudia dakika zote 90 huku akimwagia maua mengi sana Aishi Manula ambaye alisimama katika milingoti yote mitatu kuhakikisha kwamba nyavu za Taifa Stars hazitikisiki kwa dakika zote 90, na hilo limefanikiwa. Tunavyozungumza tayari tunasubiria maandalizi, tunasubiria makundi ili tujue Tanzania ni nani tumepangwa naye kuelekea mashindano mapya, mashindano mazuri ya AFCON.
Kule lazima aje ashindane.
Kamara kakutana na ubaya ubwela.
Kule lazima aje ashindane, ubora atakaouonesha, aoneshe ubora, mwalimu aweze kumpa nafasi ndani ya Simba Sports Club. Lakini Aishi Manula hajawahi kuwa kipa mbaya, ukiacha majeraha ambayo aliyapata msimu uliopita yakamrudisha nyuma kidogo, lakini kiwango cha Aishi Manula ni undisputed. Sijui neno nimetumia lenyewe hilo lenyewe Limekuja tu.
Yenyewe hilo. Yenyewe kabisa. Nimekuja na nitakuelewesha.
Na kwa kumalizia tumepata nafasi ya kuzungumza na Captain Mbwana Ali Samatta pamoja na Simon Happygod Msuva ambaye Kwa tunavyozungumza bado goli moja amfikie Mrisho Khalfan Ngassa, na baada ya hapo tunaweza kumhesabu na kumtamka kama mfungaji bora wa muda wote katika ardhi yetu ya Tanzania pale timu ya taifa inapocheza. Na Mbwana Samatta ametoa shukrani zake na pongezi kwa mashabiki wote kutokana na namna ambavyo amejitokeza, mbali na pressure, mbali na namna ambavyo makelele yanatokea, lakini wao wamefanikisha hilo. Hii ni moja kati ya sababu ambazo amezizungumza. Simon Epigod Msuva,
Kipande.
Nashukuru. Vipi?
hongera sana.
Asante sana.
Bwana, hii furaha inaelezeka ielezeki?
Kiukweli kwanza sijui nisemaje, lakini tusifurahi sana kupitiliza kwa sababu kuna wenzetu tayari wako mbele za haki na lile janga letu ambalo limetokea Kariakoo kiukweli limewasikitisha Watanzania wengi na bado stili watu wanaendelea kuokolewa, kuna wengine wako chini.
Inahuzunisha sana.
Kwa hiyo sisi tuko pamoja nao. Hata ile goli ambalo tumefunga sio kwamba akafunga tu Msuva peke yake, tumefunga kama timu. Ukiangalia spirit ya wachezaji, ukiangalia kapteni jinsi tulivyopambana, huyu amekuwa ni mtu ambaye anatuongoza kila siku. Mimi ningependa kumshukuru mbele yake, na ni mchezaji ambaye kila siku amekuwa akituambia bwana, inawezekana, inawezekana, na leo hii tumeona kiukweli. Kwa hiyo tunashukuru kiukweli, na tunashukuru serikali yetu, tunamshukuru mama yetu Samia Hassan kwa kuweza kuwaruhusu washabiki waje kwa wingi. Sijui tungewaambia nini leo hii huu umati, tusingeshinda.
Tumefuzu, tumeenda AFCON Morocco.
Ndio.
Changamoto kubwa tunaishia makundi na kwa kutokufanya vizuri.
Ndio.
Safari hii tunajiandaa vipi, captain pamoja na Epigod Msuva?
Na mimi nafikiri tutajipanga na mwalimu anajua nafasi yake ya kufanya, tutapata nafasi, mwalimu atarekebisha yale makosa ambayo yameonekana, lakini this time tunahitaji na sisi kufikia malengo. Hatuhitaji tena kufikia makundi, tunahitaji tena tufike maybe robo finali, ikiwezekana hata nusu finali, ikiwezekana hata finali. Kila kitu kinawezekana, mpira ni ule ule. Kikubwa ni kujipanga na kujiamini kwamba sisi ni wachezaji wazuri.
Neno lako kwa mashabiki wa Tanzania?
Mimi nawapenda bana. Mimi nawapenda siku zote, napenda wanachokifanya, napenda wanapopenda mpira, napenda wanaposupport.
Usiongee kidogo kidogo, waambie wasikie hao.
Wanasikia. Sasa si mic iko hapa afu naye bana, mic iko hapa nataka nipige makelele.
Kakufikia magoli.
Mweu, Huyu mwache aende, huyu kijana wangu mwache aende.
Amekufikia kwenye chati.
Mwache aende. Mimi napenda bana. Mimi napenda vijana wanapofanya vizuri. Huyu na wengine wote ambao wanakuja. Kwa sababu mimi kusema ukweli nimemuona huyu akiwa anakuja, amenikuta national team, tumesaidiana, tumebebana mpaka leo yuko hapa anafanya vizuri. I'm so proud as a father, as a brother, kwamba anafanya vizuri, na wengine wote ambao wanakuja ambao watapita katika mikono yangu, mimi nitakuwa proud siku zote kuwaona vijana wanafanya vizuri. Na nawaambiaga.
Na siku zote safari bila wazee haiendi.
Shukran sana Joga Bonito, hiyo ni furaha, ndio maana anazungumza yote. Nyuma ya kamera Claudio Polycarp ana furaha kweli kweli, ana furaha kweli kweli, ana furaha kweli kweli. Moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu ni Pablo Simon Epigod Msuva. Benjamin Mkapa, Joga Bonito, the beautiful game. Tukutane Morocco 2025.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.